Watazamaji wa runinga Number One TV, kumbuka hii ni Hustle Mtaani, show babu kubwa sana ndani ya Number One TV, in your number one nation, of course in your number one continent, that is Africa, au sio? Na kama kawaida we represent 254 to the world, na leo hii tumetembea kaunti ya Kakamega, eneo la Harambee. Tutakuwa tunapiga story na wakazi wa hapa, watakuwa wanatueleza mengi kuhusiana na biashara yao, changamoto ambazo wanapitia na ni vipi wanamudu biashara zao. Usiondoke hapo. Basi kazi ni mingi humu ulimwenguni, na leo tumetembelea injinia hapa eneo la Harambee. Tunataka tujue mambo kuhusiana na engineering. Labda ndugu, utueleze majina yako ni yapi na unafanya kazi gani hapa eneo la Harambee?
Okay, mimi kwa majina naitwa Victor Sifuna. Mimi ni mkazi wa hapa Harambee na mimi ni fundi wa pikipiki hapa hivi.
So kazi yako ni kutengeza labda sehemu gani za pikipiki? Nasikia engineer pia wako na kuna wa wiring, sijui kuna wa engine. Kazi yako specifically ni gani?
Mimi hapa na deal na engine. Engine ndio mimi na deal nayo, wiring kidogo, lakini sana sana ni engine kwa sababu nimesomea mambo na engine tu.
So umesema ulisomea, labda ulienda chuo ama hii kazi mtu unaweza kaa tu hivi na ukuje uangalie mtu akifanya alafu unaianza?
Ni ngumu sana kuona mtu kama anafanya nayo pia uanze. Lazima paka uwe ukienda hapo lazima ujifunze kutoka kwake kitu anafanya ndio unajifunza. Yes.
So kazi hii we umeianza mwaka gani na umeifanya kwa muda mgani kufikia sasa?
Mimi wakati nimeingia job nilikuwa 207 ndio nimeanza na fundi, nikaenda hapo Malaba nikajifunza, na hapo mjomba wangu alikuwa wakati ule alikuwa fundi, akanionyesha. Kutoka hapo ndio mimi nikakuja pia nikafungua garage yangu hapa vile unaniona hivi.
Oh, hii garage ni yako, kwa hivyo wewe ndio mwenye hapa kabisa.
Mwenye hapa yani.
Umeajiri vijana ama ni wewe peke yako?
Niko na vijana hapa saidi, niko na vijana kama tano.
Ndio.
Mmoja wao anaitwa Izo. Sasa yeye nikitoka yeye ndiye anasimamia upande wangu kwa sababu namshamuelewa kila kitu anaelewa yani, si unaona?
Yaani umeshawaonyesha kila kitu.
Kila kitu. Sasa yeye kama mimi siko, yeye anaweza simama kwenye nafasi yangu kwa sababu mimi namtambua pia, yeye anashika kila sehemu, si unaona?
Ndio.
Yes.
Labda ueleze mtazamaji wetu, umesema wewe ndio mwenye hii garage. Unaweza ieleza mtazamaji wetu hii garage inaitwa aje na iko wapi hapa eneo la Harambee?
Hii garage ni iko kwa barabara kwenda Khalaba. Kwa duka ya Mwanga.
So unatengeza pikipiki peke yake ama pia kuna kazi ingine kando na kuunda pikipiki hapa kwa hii garage?
Kwa upande wangu mimi hapa natengeneza pikipiki, natengeneza generator, kila kitu yenye natumia mafuta natengeneza. Haya, kando na hiyo pia kwa barabara pia mimi ni dereva kwa barabara. Lakini sasa hii kazi ndio nimeanza nayo, lazima niitambue tu.
So bado pia unabeba watu kwa barabara pia?
Mimi ni fundi, mimi ni dereva trailer.
Oh, trailer. Hii mguu 10 ama mguu ngapi?
24.
So una balance aje hizi kazi mbili ya trailer na hii ya hapa kwa garage?
Ndio maana nikakwambia kuna jamaa naye namwaminia sana anaitwa Izo. Nikitoka huwa anamwachia. Yeye ananishikilia tu, haina noma hapo.
Huyu Izo lazima nitamtafuta nipige story na lazima atatuambia pia yeye ni vipi akaaminika kwa hawa vijana, maana ni ngumu sana kuamini kijana. Thank you for keeping it Number One TV. Tunapiga story hapa na engineer, atakuwa anazidi kutueleza mengi kuhusiana na kazi hii. Nataka kwa sasa tuweze tu kuenda break kidogo, kisha tutaweza kurejea tujue mengi kuhusiana na kazi hii. Usiondoke hapo. So Engineer ametuambia kwamba yuko na kijana anayemwaminia, anasema anaitwa Aizo, na Aizon mwenyewe ndio huyu nimempata. Nataka atuweze kutueleza ni ilikuwa kuwaje mpaka mkubwa akaweza kumwaminia yeye kati ya vijana wote. So labda ndugu, tumeambiwa unaitwa Aizo, sijui Aizo ndio jina yako ama kuna jina ingine?
Mi naitwa Isaac, kwa ufupi yani kikaza nitanga Aizo.
Yeah.
Yeah, mi naitwa Aizo.
So we kazi yako hapa hivi kwa hii garage ni gani?
Mi kazi yangu kwa garage, mi nadili na wiring, na deal na engine, lakini tairi huwa sifanyi.
Yes.
Mi nadili na wiring na engine na vitu zingine. Yeah.
Na ilikuwa kuwaje mpaka bosi anasema kwamba akiondoka wewe ndiye anakuachia bwana? Ningekuwa mi nakuangalia hivi nasema au Aizo hawezi bwana.
Sasa siwezi jua ndani yake, manake mimi najua kazi.
Yeah. Ndio.
Tumefanya naye kwa muda, yeye anajua mimi. By the way, mimi najua kila kitu kwa pikipiki. Sasa huwa akitoka ananiachia tu kila kitu, toolbox, pana, yeah.
Ndio. Yeah. Na we ulijifunzia wapi hii kazi bwana? Hii rika yako watu wajui hii kazi sana.
Hii Harambee ndo mimi nimejifunzia kazi, but nikatoka nikienda nikakako Nairobi Kangemi nikafanya huko, nikatoka nikaenda ko Busia nikafanya huko, saa ndo sasa nikakuja nikarudi Harambee.
Yes. Yeah. Yeah.
Venye nilikuwa mwanafunzi, tulikuwa najuana na Victor.
Ndio. Yes.
Venye sasa tulikuwa tu tunaombana spana, but mimi nilikuwa najifunzia kazi hapo ndani kwa hiyo workshop hiyo.
Yeah.
Venye tukajuana hivyo sasa nikatoka nikaenda, ndo tukarudi nikakuja nikaomba hapa kazi. Nilikuwa tuna maspana yangu.
Ndio.
Nikakuja nikamwomba kazi, akaniuliza, hizo umejua kazi? Nikamwambia, yeah, mimi najua kazi.
Yes.
Yeah, sasa akanikaribisha hapa, nikakuja na toolbox yangu na tukaanza kufanya job.
Yes.
Sasa ndio akiondoka huwa ananiachia kila kitu.
Yeah.
Kazi inaendelea tu kama kawaida.
Yeah. Na labda wosia wako kwa vijana wengine pale nje wenye wamekaa tu hawana kazi wanangoja maybe washughulikiwe na wazazi wao ni upi?
Okay, chenye mimi naweza nikasema hata saa hizi venye mimi niko workshop, kuna wanafunzi huwa wanafunza kazi, kuna vijana huwa wanafunza kazi.
Yes.
So kwa ushauri wangu kwa vijana ni yani wasikae idle, kama wanaweza, kama mimi napenda kufunza vijana kazi, hata ukose kunipa, lakini mimi nikufunze tu kazi, wewe ujua kazi sawa kuliko kuiba.
Yeah. Kwa hivyo wewe pia ni lecturer kidogo.
Yeah, mimi nafunza vijana kazi.
Yeah.
Yeah.
Yeah. So labda unaweza taka kusalimia kubig up wasee wako hapo nje kidogo tukimalizia.
Okay, mimi naweza nikasema kwanza, unajua kwanza vile nilikuja hii job, mimi nilikuwa musician.
Yes. Yeah.
Nilikuwa napiga music then yeah, nilikuwa na sasa niliona music hakuna sipati support.
Wewe ni msanii? Uliacha ama bado? Yeah. Yes.
Sasa ndo nikaona wacha niingie garage, nianze kutafuta kwa garage.
Yeah.
Sasa ndo nikaacha music, then ndo nikaanza kufanya hii kazi sasa.
Yes. Yeah. Yeah. So kazi ya music ulikataa kabisa ama ukipata support unaweza rudi?
Nikipata support mimi napiga music. Hata sometimes huwa nakaa na vijana wangu hata nawapigiangako 1 2 3. Yeah.
Unaweza tupigia verse moja ya wimbo yako?
Yeah, naweza. Naweza nikapiga.
Tupe. Tupe acapella.
Ati mshika kiwa ndani, kwanza kwa mezani, mpe burudani, Young Things ndio kusema Young Things tamkam, Prince M anazidisha kana shika kana isha. Prince M ni jina yangu ya music.
Yes.
Yeah.
So unaitwa Prince M pale YouTube, uko na YouTube account?
Mimi naitwa Prince. Yeah, anaita Ox Gang Family.
Prince M. Ati?
Ox Gang Family.
Hey, hiyo labda utatupia spelling. So labda kuna mtu hapo nje hata anaweza kuwa labda ni producer. Niko na producer wangu nyuma ya kamera hapo, anaweza kuchukua labda akushike mkono. Labda unaweza tupia nambari yako ya simu pia ama social media handle.
Okay, namba yangu ya simu ni 01 13 41 66 38. Hiyo ni ya Safaricom.
Yes.
Airtel ni 0106 87 71 13.
Yeah.
Yeah.
So shukran sana kuongea Number One TV na karibu sana, zidi kutazama runinga ya Number One.
Asante.
Yeah.
Poa.
So guys, thank you very much. Umeona Aizo kumbe si tu engineer, pia anafanya ni mgenge bwana, wale wagenge vijana wa mtaa unaweza kuwasiliana pia na Aizo mkapiga kitu mkapiga kolabo na itakuwa safi sana. Kazi hii wewe unavyoifanya hapa katika eneo la Harambee, umeiona ni kazi iko aje? Labda kwa sababu vijana wengi sisi hatutaki kazi ya kuchafuka, hatutaki kushika oil kabisa.
Hii kazi kwa kusema kweli ni wengi sana wanaidharau, lakini hii kazi ni sawa sana, kwa sababu unajua ukiwa na kazi ya akili yako unaweza toka hapa ukisonga kando unafanya tu kazi, kwa sababu unatembea na akili zako. Na hii kazi pesa, yani pesa yenye utaambia customer ndio atakupatia, kwa sababu ataangalia kazi yenye umemfanyia hapa, hatawezi komanda mama nini, wanatoa pesa yenye umemwambia. Sasa hii kazi sio ati ni uchafu.
Kitu naweza ambia jamaa, msiangalie uchafu, angalia pesa yenye mtu anapata hapo. So naona yeye. Lakini hii kazi ni mzuri sana.
Umesema pesa yenye unaambia customer, kumaanisha hapa hakuna kubargain, like mtu akienda kuunda pikipiki huwa haubargain bei ya kitu.
Ndio hiyo kubagain, lakini sasa wewe ukisimama na msimamo ni pesa fulani takutengenezea kitu yake iwe sawa, atakubali kwa sababu kuna mwenye kitambo customer mgeni akufikie, kuna mwenye amemwambia ukienda garage fulani hapo at least utapata huduma mzuri, si unaona?
Na hii kazi tunajua mnafanya kila kazi ina changamoto zake. Labda mi nikiguzia tu changamoto moja, labda wewe ukiharibu kitu maybe ulikuwa unaunda, kwa sababu nikiangalia injini ina vitu mingi, ukuwe unaunda na umess na kitu ya customer, utadeal na hiyo situation aje?
Kama unaunda na wewe mwenyewe umeharibu hiyo kitu ama mwanafunzi wako ametemba naye akaharibu, hapo utaongea na customer tu, customer nielewe, lakini kitu nimeharibu mimi mwenyewe nita replace. Hivyo ndio tunafanyanga sisi. Ukiharibu kitu ya customer inabidi umshughulikie atoka hapo kama akosa, ina maana unanunua. Na changamoto zingine pia ziko, unaweza pata customer anakuja wawili wameshikana wawili, kila mtu na pikipiki yake. Sasa huwezi jua nini inaendelea. Unaweza pata mtu anakuambia nataka ufaulishe hii kitu uweke huku. Fungua hii, ufungue huku. Sasa hiyo kitu inakujanga mali na najaribu kusema hivi kwa sababu wafundi wenzangu wenye wako huku nje kama hawajapatana na hiyo kitu wanisikize na wasijaribu, kwa sababu unaweza badilisha hivyo na labda hiyo pikipiki ni ya loan. Mara mingi zinakuanga za loan. Sasa mtu anakuja anakuambia, hii pikipiki yangu hii, anapigia mwenzake story, hii pikipiki inatakana wavute siku fulani. Sasa before avute, wacha nitoe hii, nitoe hii, nitoe hii. Si unaona? Sasa wewe wakati wa kutoa hiyo unakwanga unaweka maisha yako hatarini kwa sababu unaweza shikwa any time. Unaona?
Ile kampuni ya loan inakuja inakushika wewe.
Kushika wewe kwa sababu wewe ndio mtu wa mwisho kushika kwa hiyo pikipiki. Ama kitu na truck, unajua sisi kama mafundi najua mambo na truck penye wanaweka truck nini. Sasa unaweza pata mtu anakuja anasema nitolee truck. Akitolea kwa hiyo garage yako, wakianza kutrack hiyo pikipiki watashika hapo hapo penye truck mara ya mwisho ilikuwa hapo. So unaona? Sasa unaweza kuta unajiingiza kwenye moto ingine yenye hatukuwa umetarajia. Sasa wafundi wenzangu tu nawalamisha tu wawe kini sana na mambo na matruck ama kufaulisha pikipiki hii, oh, fungua hii shock weka huku ama fungua engine ufunge huku, hiyo haifai. Tufanye tu kazi yenye tumejifunza nayo.
Na labda location ya hii biashara yako ilikuwaje ukachagua tu along this highway? Kuna wengi labda atasema hii biashara inafaa ikuwe katikati ya soko, kitu kama hiyo.
Sasa unajua katikati ya soko pia ni sawa, lakini sasa hiyo soko pia inakuanga na siku yake ya soko pia. So unaona? Sasa ukikuwa katikati ya soko na hiyo movement za watu wenye wanakuja kununua nini nini, customer wengi utawakosa kwa hiyo siku ya soko. Ndio maana ukaona mimi niko huko kando kwa barabara ya kwenda Khalaba huko.
Na labda kama unaweza kupewa nafasi uongee na serikali ya kaunti ama serikali ile ya kitaifa, utaweza kuambia wosia gani kwa kuhusiana na hizi kazi zetu ambazo tunafanya ndogo ndogo hizi?
Naweza waambia kwa sababu hii ya hizi biashara ndogo ndogo hizi ndio sisi tunatilishia ndani nini, lakini sasa vile unaona vile hapa vile tunakaa kwa jua. Kama nitapata hiyo nafasi naweza muongelesha serikali ya kaunti at least wakutengee mahali tuwe na shelter, tufanye kazi chini ya kivuli, sio kwa jua hivi vile tuko hivi.
Shukran sana kuzungumza na runinga ya Number One TV. Labda kama unataka labda mtu anatazama pale kwenye runinga anataka kukupata, sijui kama unaweza kutupa namba yako ya simu ama ni labda zile social media handles ambazo wewe unatumia.
Haina shida, namba yangu ya simu naweza peana kwa sababu najua kuna watu wengi pia wanatamani sana wawe okay. Kuna vijana rika ya kwetu hizi vile tuko hivi, kuna wenye wanatamani sana nao pia wawe waje wajifunze. Sisi tuko sawa, tunaweza kufunza mtu na tumuelekeze yani, so unaona. Sasa kama mtu anaweza kuwa na hiyo morali ya kunipatia mwanafunzi, naweza peana namba yangu tu. Namba yangu ni 07 28 68 28 74. Okay, mi naweza salamia customer wangu hasa sana wa kwanza anaitwa Misharati Wameo, huyu anaitwa Chief Town. Hata hii pikipiki yenye nimebomoa hii ni yake, ndio namfungia. Huyo ndiye atakuwa mtu wangu wa kwanza sana kwa sababu ni customer wangu wa karibu sana. Alafu na familia pia naweza salamia watoto wangu na bibi yangu anaitwa Mwanaidi Nabukembe.
Namsalimia mtoto wangu anaitwa Ian Magori. Kuna Bilha na kuna Angel, wapate salamu. Nawaambia wasome kwa bidii, lakini wajue kazi nika, wasiangalie baba anatafuta anakuja amechafuka mkono au sijui nini. Wasome tu akijua kazi ni kazi. Hata yeye anaweza kuwa wa kike, lakini pia atakuja anapatikana toka kwa engineering na bado ni pesa tu.
Tunashukuru sana kwako wewe kuzungumza na runinga Number One TV. Basi tunakutakia kila la heri wewe ukiendelea kuwa engineer na kufunza pia wengine waweze kujua kazi hii. Asante sana. Thank you, thank you guys for keeping it Number One TV. Tumekuwa hapa eneo la Harambee tunapiga story na mainjinia, eh? Tumekuwa na Victor, tumekuwa na msanii ambaye pia ni engineer anaitwa Aizo. Tunashukuru sana kwako wewe kuzidi kututazama. Nashukuru wote ambao wamekifanikisha kipindi hiki cha Hustle Mtaani, nikianza na mpiga picha wangu Bwana Kamau. Kila siku tunasema ipo siku itawezekana. Kamau ndivyo anavyosema. Na pia niko na producer wangu Bwana Felix Kadi, tunakubig up sana. So continue keeping it Number One TV. Umekuwa nami Askofu Mkuu wa Asom Roni wa Msifu, mtoto wa mama Mkristo. Tukutane tena in the next episode. Bye bye.